Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una alkiram. As'alu llaha kama jama'ana fil khair an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Karibuni tena ndugu zangu katika imani ya Uislamu. Kama Mwenyezi Mungu alivyotukusanya katika kheri za namna kama hii, basi namuomba akatukusanye tena katika kheri zilizokuwa kubwa kuliko kheri hizi ambazo ametuneemesha. Mtume anasema katika hadithi, almar'u bi asgharaihi, mtu ni kwa viwili tu, allisan walqalb, ni ulimi na moyo. Hapimwi mtu kwa lingine lolote isipokuwa mtu mpime kwa ulimi wake, mpime kwa moyo wake, kwa sababu viwili hivi vina kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ukimpima mtu kwa vazi lake, kwa muonekano wake, kwa magari yake, kwa majumba yake, kwa wake zake, kwa mashamba yake, basi utakuwa ni mwenye kukosea katika vipimo. Na wakati mwingine yaweza ukadhania tu kwamba yuko hivi, kumbe hayuko vile. Lakini mpime mtu kwa kumtambua alivyo na kumwelewa jinsi anavyoamiliana na watu, billisan walqalb, kwa ulimi na moyo, kwa sababu ulimi unatafsiri moyo ulivyo na moyo unaeleza habari za ulimi. Kwa hiyo kwa kuchelea kimoja katika viwili hivi, basi ni kuchelea kwa vyote katika hivi viwili hivi. Anasema mmoja katika wapokezi wa hadithi mbalimbali katika vitabu mbalimbali kumweleza Sayyiduna Luqman. Luqman huyu bwana alikuwa ni rajulun habashiyan najjara, a'tahu Allahu alhikma wa mana'ahu an-nubuwa. Ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu alimpa hikma lakini hakumpa utume. Dha mashafi rajulun aswadun sudiya, ni mtu ambaye ni mweusi. Kwa hiyo akwali zinamtaja hivyo, akthar min alulama wanasema kwamba ni kijana ambaye alikuwa ni mweusi. Anasema siku moja kijana huyu aliletewa mbuzi, akaambiwa Luqman, idhbah lana hadhihi shata, tuchinjie huyu mbuzi. Fadhabahaha, akamchinja yule mbuzi. Akaambiwa akhrij minha atyaba mudghataini fiha, toa katika kiwiliwili cha mbuzi huyo nyama mbili zilizokuwa nzuri kabisa. Fadhabahaha, akachinja ng'ombe mbuzi yule. Fa akhraja al-lisan wal qalb, kisha akatoa ulimi na moyo. Akapewa mnyama mwingine, akaambiwa idhbah lana hadhihi shata, tuchinjie na mbuzi huyu mwingine. Fadhabahaha, akamchinja mbuzi yule. Akaambiwa akhrij minha akhbatha mudghataini fiha, toa katika kiwiliwili cha mnyama huyo nyama mbili zilizokuwa mbaya mbovu. Fa akhraja al-lisan wal qalb, akatoa ulimi na moyo. Wakamuuliza wale waliompa mbuzi Luqman, amartuka an tadhbaha ashata thumma an takhruja minha atyaba mudghataini fiha fa akhrajatahuma, wa amartuka an tadhbaha ashat thumma an takhruja minha akhbatha mudghataini fiha fa akhrajatahuma. Tulikupa amri utoe katika kiwiliwili cha mnyama mbuzi nyama mbili zilizo nzuri ukatoa, na tukakupa tena amri utoe nyama mbili zilizo mbaya katika kiwiliwili cha mbuzi ukatoa. Al-lisan wal qalbi, nacho ni ulimi na moyo. Nini hikma yake na maana yake? Faqala Luqman al-Hakim, Luqman akasema ma min shay'in atyaba minhuma idha taba wama min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha, hakuna kitu kizuri kitakachopata uzuri kama viwili hivyo, ulimi na moyo, na hakuna kitu kibaya kitakapopata ubaya huwa kibaya kama viwili hivyo, ulimi na moyo. Huu ulimi una kazi kubwa sana kumtafsiri mwanadamu. Yaweza tukachoshwa na mtu japo ni mzuri wa mambo kwa sababu tu ya ulimi wake, na tunaweza tukampenda mtu japo ni mchache wa vitu kwa sababu ya ulimi wake. Ulimi ni kila kitu. Idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irdhuka sayyinu lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'i fakulluka awratun walinnasu alsunu in abidat ilayka ma'ayiba fakul ya ainu walinnasu a'yunu. Anasema Imam Shafi'i, Ukitaka kuishi vizuri na watu, ukitaka kuishi kwa salama, ukaepukana na vikwazo vya walivyokuwa navyo watu, lisanuk, huu ulimi tu, ulimi wako zungumza nao, ulimi tu, lisanuk la tadhkuru bihi aurata mrii, usitaje aibu ya mwingine yoyote, usieleze habari za mwingine yoyote, usivunje mambo ya wengine wowote. Fakulluka aura, wewe mzima ni utupu. Walinnasu ayunu, watu wanaona utupu wako na wanandimi wanaweza kaeleza habari zako. Kwa hiyo ulimi wako uhifadhi, na unapoamka kila siku, idha asbahta, kila unapoamka asubuhi, we jamiu badanika tukaffiru lisan, kiwiliwili chako chote huwa kinauelekea ulimi. Kisha wana kiwiliwili kile kinasema kuuambia ulimi, ayuha lisanu, ewe ulimi, ittaqullaha fina, muogope sana Mwenyezi Mungu dhidi yetu sisi. Fa in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna, ukikaa sawa wewe na sisi tumekaa sawa, na ukienda kombo wewe na sisi tutakwenda kombo. Ndio maana Allah jalla jalalu anaueleza ulimi katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kauli zilizo sawa sawa. Kwa kusema kauli nzuri, maneno mazuri, na matamshi yako yakawa ni yenye una lafdhi njema, basi Mwenyezi Mungu atatengeneza matendo yako, atakusamehe madhambi yako, na hivyo ndivyo kufaulu mwenye kumtii kwa Allah na mtume wake, ndio kufuzu kwake kwa ulimi tu, kwa sababu huu ulimi utakuja kuzibwa kesho kiyama. Kwa hiyo ukizibwa ulimi huu utakuja kueleza viungo habari za kazi ya mwili wako ulivyokuwa ukizitumia. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huu utafungwa tu ulimi siku moja huko kwa Allah. Uchunge vizuri. Mtume alipokwenda katika safari ya Isra wal Miraj, faraa, akaona thawratun adhima, gombe kubwa, takhruju min thuqbi, linatoka katika tundu dogo mfano wa tundu la sindano, watuhawilu an tauda fala tastati'a, kisha lile gombe linajijaribisha kurudi pale pale lilipotokea lisiweze. Kauliza Mtume, ma hadha, nini hichi? Jibril akamwambia, haulai qaumun min ummatika ya Muhammad yatalaffadhu ahadukum kalimatan adhimatan wa yundama alaiha, atakuja kusema mtu neno zito kubwa, akatamani kulirejesha neno lile asiweze tena, akajuta kwa kusema kwake neno lile. Kwa hiyo ihfadh lisanak ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, uhifadhi ulimi ewe mwanadamu, usikupoteze, ni nyoka mkali huyo. Zillatu lisani aqwa min zillatu rijl, bora uteleze kwa mguu tuende ukakutie pio pio hospitali kuliko kuteleza kwa ulimi. Kutelezwa kwa ulimi maafa yake ni makubwa zaidi kuliko kuteleza kwa kiwiliwili. Kwa hiyo ulimi, idha aradta nutqa fanutqu bihikma, kwa ulimi huo ukitaka kuzungumza zungumza maneno ya hekima. Wazani nutqa qabla ma taqulu wa qawim, pima maneno yako kabla huja kuyazungumza mbele za watu. Wanutku biwazinin kalbinai muhkami, maneno yaliyotengenezwa ni kama mizani, yaliyo katika mizani iliyokuwa imekamilika. Idha ma lam tajid turqa almaqali hamida tajammala bihusni samti tuhmad wa taslim fakam samit yalqa majidu daima wa kam natiqa daimun tanaddum. Anasema wangapi ukikosa njia ya kuzungumza, hebu nyamaza kimya. Wangapi wenye kukaa kimya wanaonekana wazuri mpaka leo, na wangapi wenye kusema sema wanaonekana wanajuta mpaka leo kwa kusema kwao. Basi ulimi wako uhifadhi kwa kadri ya haja ili kuweza kuishi vyema. Assalamu alaikum warahmatullahi.